Mambo vipi? It's your boy KULKID, Kulkidayo, King of Durags. That's my names. It is what it is. You already know how. You already know how. Ni matumaini yangu upo poa kabisa. Ni siku nyingine tena. Leo tunakwenda kuzungumzia the most useful software ambayo inajulikana kwa jina la WhatsApp. WhatsApp imekuwa na watumiaji wengi zaidi hivi karibuni. Wengi wanatumia kwa matumizi ya biashara, wengine kwa matumizi binafsi, ya wengine wanatumia kuchat na ndugu zao waliopo nje na issue hizo. Ila kumekuwa na baadhi ya changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili watumiaji wa platform hii, ambazo kwa namna moja ama nyingine inakuwa kero sana, watu wanakuwa wanashindwa kuendelea kutumia hii program, especially kwa wale wanaopenda kujoin kwenye magroup. Ya unakuta mtu kajoin kwenye magroup kidogo ana left. Sio kila ni left kwenye group anapenda ku left, wengine ni kwa sababu ya changamoto wanazokutana nazo huko. Ya sasa leo nakuja kuzungumzia na kuelekeza namna ya kufanya ili kuepukana na hizo changamoto. Changamoto ya kwanza unakuta ni changamoto ya vitu kujidownload vyenyewe automatically pasipo wewe kutaka. Unakuta mapicha yanajazana kwenye simu yako, ma voice note marefu, ma video yanapelekea storage ya simu yako kujaa pamoja na bando lako kupotea pasipo wewe kulitumia. Changamoto nyingine ni notification zinakuwa nyingi sana. Unapata notification nyingi, taarifa kutoka huku kwenye magrupu, ukiwasha tu data zinaanza kuingia kwa mfululizo mpaka kama simu yako haina uwezo inapelekea simu kujam, kuganda mpaka restart ya au subirie kwa muda ndio inakaa sawa. Yes, sasa leo nitakuonyesha jinsi ya kufanya ili iwe rahisi sana uenjoy kutumia WhatsApp hata kama simu yako ni ndogo au hata kama una bando kidogo pasipo kuwaza wala kuhofia chochote. Ila kabla tujaendelea, naomba ulike hii video, subscribe kama bado hujasubscribe. Pia kama unapenda kile ninachokifanya unaweza kunisupport kwa chochote kile, uweza kulipia au kunitumia kuanzia kiasi cha shilingi 500 za Kitanzania na kuendelea. Kiasi chochote tunapokea, ya inakuwa safi sana, ya unakuwa ni mmoja wa wanafamilia. Pia kuna lipa namba zangu nitaweka hapo under description box, kwenye sanduku la maelezo chini hapo na kwenye comment section. Kwa hiyo ukipita huko utakutana nazo. Waweza kutumia link ya Buy Me a Coffee kufanya donation ya pote pana function bila shida. Utakuwa umetisha kizazi sana. Pia kama unahitaji kujoin kwenye group langu, kama wewe sio haujajoin bado, utatumia link ya WhatsApp nimeweka huko chini, chini ya hii video kwenye comment section nitaweka link ya WhatsApp pamoja na kwenye description box. Ukifungua huko utakutana na full details, utafuata maelekezo, hakuna shida. Ya acha tuende moja kwa moja kwenye mada yetu. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya notification. Notification zinakuwa nyingi kwenye magroup ya WhatsApp. Sasa badala ya kulefti, unachotakiwa kufanya unaifungua kwenye group husika. Kama group kama ilini, usiona kwenye hili group langu, this is my official business group KULKID Fashion Store. Ya humu huwa na posti bidhaa kila siku, huwa na posti bidhaa. Hili ni group langu. Sasa kama wewe ndio umejoin humu na unataka tu kuwa unaona kinachoendelea pasipo changamoto yoyote, kitu cha kufanya unabonyeza hapa juu kulia, hapa juu kwenye vidoti vitatu hivi. Ukishabonyeza hapo, unakuja hapa kwenye neno limeandikwa mute notifications, unalibonyeza.
Unakuja huku chini kabisa, huku chini pameandikwa always, yani siku zote pawe umemute. Ukishabonyeza hapo tayari unakuwa umemute notification. Kwa hiyo hata ukitokea nimepost picha, video, chochote nimepost kwenye group, kitaingia, utakiona pasipo kukusumbua kwenye simu yako wala kupewa ma notification kwamba KULKID ameposti viatu, KULKID ameposti nguo, ameposti hichi kwenye notification bar huko juu. Kwa hiyo utakuwa tu ukija kwenye sehemu ya magrupu hapo unaona, unakuwa unaona tu notification zilizopo hapo. Ya, ukishaona hapo, kama unataka kufungua, unafungua, unaingia, unaangalia. Changamoto ya pili ni vitu kujidownload vyenyewe pasipo wewe kuhitaji. Unakuta simu yako ina storage ndogo au bando lako pia ni dogo, umeweka bando kidogo, unataka tu view status za watu wako, vipenzi vyako unavyowapenda, ya hutaki hauna bando la kuaccess zaidi kudownload ma vitu, ma video, ma audio ambayo hayana umuhimu. Sasa jinsi ya kustop hiyo pia unabonyeza hapa hapo kwenye, unaingia kwenye group husika, alafu unabonyeza kwenye vidoti vitatu hapo kulia, unakuja hapa kwenye neno limeandikwa group media, unapabonyeza hapa. Ah, no, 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 no. Ngoja tunaanza. Unabonyeza hapa kwenye group. Oh, hapa mbona kama nachanganyikiwa. Oh, sio huku. Sasa jinsi ya kuzuia hivyo vitu, ngoja tutoke kwenye group. Jinsi ya kuzuia vitu kama hizo, unaenda kwenye setting, unaenda kwenye setting ya simu yako, unabonyeza kwenye vidoti vitatu huku juu, unabonyeza kwenye vidoti vitatu hapa juu. Ukishabonyeza kwenye vidoti vitatu hapo juu kulia, unakuja hapo chini kabisa kwenye setting. Ukishabonyeza kwenye setting, unakuja huku chini chini hapa kuna neno limeandikwa storage and data, hapo ndo unalibonyeza. Ukishafungua hapo utaona settings sasa za hapa pameandikwa media auto download, yani hapa media auto download kwamba vitu vinakuwa vinajidownload vyenyewe pasipo wewe kuvidownload. Kwa hiyo utakuwa unaona hapa juu umeandika when using mobile data, yani ukiwa unatumia bando lako la kawaida mobile data. Kwa mimi nimeweka no media, yani no media, yani hakuna kinachokidownload hata kama picha nini, ndio maana pameandikwa no media. Kwa hiyo wewe ukija hapa kwenye media auto download unabonyeza hapo, unabonyeza hapo when using mobile data unabonyeza. Ukishabonyeza utakutana kuna vitiki hivi, utakuta kuna vitiki kama hivyo. Sasa wewe ukitaka vitu visiwe vinajidownload wenyewe unavitoa hivyo vitiki pote, unavitoa hivyo vitiki, unabonyeza okay. Alafu unakuja hapa chini when connected on wifi. Pia hapa kwenye wifi na kwenye utavikuta hivi vidoti, unavitoa vyote, unahakikisha hauachii hata kimoja, unavitoa hivyo vidoti, alafu unabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, pia hapa when roaming na kwenye hivyo hivyo utakuta kuna vitiki hivyo vya kijani, unavibonyeza hivyo, unavitoa, unabonyeza okay. Ukishafanya hivyo unakuwa umeseti mfumo mzima wa WhatsApp yako inakuwa ipo safe and secured. Kwa hiyo hapo hakuna kitakachoweza kujidownload unless wewe mwenyewe utake. Kwa hiyo kama ukitaka kudownload kitu, ukiingia kwenye group kama hivi, vitu utakuwa unakutana navyo, ukibonyeza hivi ndio inajidownload, ukifungua hivi ndio inajidownload. Kwa hiyo hata kama una magrupu 1000 hauwezi kukuta kuna picha imejidownload yenyewe pasipo wewe kuitaka, labda wewe mwenyewe unapenda kuzidownload ndio itakuwa inafanya hivyo. Kwa hiyo naomba ulike hii video, comment, subscribe, share kwa marafiki zako waweze kupata hizi skills. Pia nakukaribisha kwenye group langu la WhatsApp, ila hapa nimeweka linki kwenye, kama bado kama wewe ni mgeni Nimeweka linki kwenye sehemu ya comment pamoja na sehemu ya maelezo kwenye description box nimeweka hapo. Ukija hapo utakutana pia na lipa namba zangu. Unaweza kuwa umependa ninachokifanya kama hivi, unataka kunisapoti, kunitia moyo ya unaweza kutuma kiasi chochote kuanzia 500 na kuendelea, itakuwa appreciated sana, utakuwa umetisha kinoma noma. Ya naomba nikutakie siku njema. It's your boy KULKID, that's my name. I'm out.